Mambo machache yatakayokusaidia. Inawezekana mambo hayo umewahi kuyasikia, lakini nataka nizungumze na wewe kwa namna nyingine tena. Haleluya. Kumbuka tuna semina ya siku 6 na leo ni siku yetu ya 3. Na Mungu ameruhusu nifundishe somo hili. Najua litakusaidia kwa kuwa linaendana na msimu tulionao wa mwezi wa 7. Haleluya, haleluya. Hebu inamisha kichwa chako nimwambie Roho Mtakatifu neno. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko pamoja nasi leo. Asante kwa sababu utaonekana. Na neno hili nalolisema masikioni mwa wanao, ninaomba likapate kibali machoni pako kwa namna isiyo ya kawaida. Nakushukuru kwa sababu litaleta mabadiliko na kumpa kila mtu nguvu ya kusimama. Nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Najua utafanya hayo yote kwa utukufu wa jina lako. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Somo tunaloendelea nalo linasema tambua maadui wa hatima yako. Na tangu tulipoanza nilieleza mambo mengi, nikasema katika vipengele vingi vingi, lakini nataka nieleze mahali ambapo ni pa msingi sana ili nizungumzie na mambo mengine ambayo bado hujayasikia. Na nataka nianzie mahali panaposema silaha 8 zinazompinga kila mbeba maono. Naposema habari za mbeba maono, nazungumza habari za mtu aliyepewa kusudi. Tumeona watu wengi katika maisha wana vitu ambavyo Mungu alivyoweka kwao, na kwa sababu ya vile vitu ambavyo Mungu alivyoweka kwao hawajui wafanye nini kwa sababu ya mazingira wanayoyapitia mara kwa mara yanayoambatana na wingi wa vita. Watu wengi waliobeba kusudi maisha yao huwa sio maisha ya amani. Kwa kawaida watu wengi waliobeba kusudi maisha yao huwa yanagubikwa na kila namna ya vurugu. Ni watu wanaoishi maisha ya vita kila wakati, na hiyo hutokea automatically, iwe unapenda au upendi, kwa namna yote, kwa kuwa kuna kusudi Mungu ameliweka kwako, hilo kusudi litasababisha upitie vita vingi. Na kwa sababu hiyo shetani hutumia wingi wa silaha kwa lengo la kumdhoofisha mtu aliyebeba kusudi. Mtu aliyebeba kusudi mara nyingi huonekana kuwa kama kituko miongoni mwa watu. Na nilieleza wazi kwamba mara nyingi watu waliobeba kusudi wanaweza wakashindwa kueleweka. Wengine wanapitia vipindi vigumu kwa sababu ya watu kutokuwaelewa. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu walivyovibeba. Mara nyingi watu waliobeba kusudi kwenye familia wakiwepo, hao wanaweza kuonekana kama watu wasio na maana. Mara nyingi hupigwa vita na watu. Wao ni watu ambao sio rahisi kuungwa mkono wanapoanzisha jambo. Watu waliobeba kusudi mara nyingi huwa ni watu ambao watu wanawakataa bila sababu za msingi. Nitaeleza baadaye kwa undani zaidi. Ndio maana unapoona kwenye familia kuna watu wasio na maana, walevi, wavuta bangi na kadhalika, hao wanaweza wasiwe na namna ya watu kuwasonga songa kwa maneno. Inawezekana wakawepo watu ambao ni wa tabia mbaya, lakini hakuna mtu anayehangaika nao. Lakini watu waliobeba kusudi mara nyingi huwa ni watu wanaopigwa vita, pamoja na uzuri walionao, pamoja na tabia njema walizonazo. Inachukua muda sana watu kuwaelewa. Sio kama naongea na mtu anayenielewa hapa. Ndio maana unaweza kuona wewe ni binti mzuri, umejitunza kwenye familia, lakini utashangaa watu wengi wanapokuona kwenye familia watakuchukia bila sababu, watakupiga vita kila wakati. Unaweza usifanye jambo baya, lakini watu watakusema kwa mabaya. Lakini wale wasio na kusudi wanaweza kufanya mambo mabaya, hakuna mtu anayeweza kuhangaika nao. Unapoona mambo ya namna hiyo yanatokea kwenye maisha yako, usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Usiwe na tabia ya kuona kwamba ni kwa kuwa wewe si wa maana ndio maana mambo hayo yanaonekana. Mara nyingi watu waliobeba kusudi Wanaweza wasipate watu wa kuwasapoti wanapoanzisha jambo jema. Lakini kwa watu wasio na kusudi, watu ambao hawana kitu chochote cha maana, wanaungwa mkono. Moyoni mwako usiwe na wivu na wala usiruhusu hali ya kuumia. Ona ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba ndiyo maana mara nyingi unalazimika kupita kwenye vipindi vigumu. Mara nyingi unapita kwenye vipindi vigumu sio kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Wakati mwingine unakataliwa na watu si kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Wakati mwingine watu wanakupinga si kwa sababu huna maana. Watu wengi waliobeba kusudi mara nyingi huwa hawana namna ya kupata watu wa kuwasupport katika ndoto walizonazo. Ndio maana unaweza kuona, unaweza kuanzisha biashara au unaweza ukaanzisha wazo kwenye familia kwa lengo la kusababisha familia iwe na amani. Unapolipeleka kwa watu fulani, wanaweza kukuvunja moyo, watakukatisha tamaa. Usije ukakata tamaa kwa sababu ya watu wanaokukatisha tamaa, kwa kudhani ya kwamba wale wanaokuvunja moyo hawakupendi. Mara nyingi hayo yanatokea kwa sababu ya kitu cha thamani ulichokibeba. Naongea na mtu anayenielewa hapa? Watu wengi wanarudi nyuma, watu wengi wanashindwa kufocus kwenye ndoto walizonazo kwa sababu ya kukosa watu wa kuwaunga mkono. Kwa kawaida watu waliobeba kusudi huwa hawana namna ya kupata watu wa kuwaunga mkono kwa haraka. Huwa inachukua muda mrefu sana watu kuwaelewa. Na ndio maana tunawaona watu waliobeba kusudi mara nyingi wasipopata watu wenye akili kwenye familia, kuna uwezekano wa kuwapoteza kwa haraka. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa? Unapoona unafanya jambo la msingi lakini watu hawakuungi mkono, usikubali kurudi nyuma. Mara nyingi watu wanaofanya vitu vya msingi hupingwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani hapendi kuona watu waliobeba ndoto za thamani wakifanikiwa. Mara nyingi huruhusu watu wasio na vitu vya maana, watu ambao hawakuletwa duniani kwa kusudi la kuwavusha watu. Hao adui hana kazi nao, na kwa sababu hana kazi nao huwa ni rahisi sana kupata watu wa kuwasupport. Ndio maana unaweza ukaona ukiwepo kazini, wewe ni mfanyakazi mzuri kabisa, lakini watu watakupiga vita. Hawapigi vita kwa sababu wewe huna maana, wanapiga vita kwa sababu ya kitu cha thamani ulichokibeba. Katika ulimwengu wa roho kuna roho zinazohusika kufanya control au kufanya hali ya kutafuta watu waliobeba vitu vya thamani ili kuwazoofisha wasiendelee. Hivi naongea na mtu anayenielewa hapa? Mwambie jirani yako hivi, vita ulionayo ni kwa sababu ya thamani ya kitu ulichokibeba. Unapoona una ndoto ya kufanya vitu vikubwa na unajaribu kutafuta watu wa kukuunga mkono au watu wa kukufadhili, wanaweza wakaja wakaonyesha dalili ya kukusaidia, lakini mwisho wakarudi nyuma. Usirudi nyuma, songa mbele. Wala usidhani kwamba kitu ulichonacho hakina thamani. Uthamani wa hicho kitu ndio unaosababisha watu wengi kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wabeba maono wengi, wabeba kusudi wengi, mara nyingi huwa ni watu wanaochukiwa bila sababu za msingi. Kaangalie kwenye familia yenu, watu walio na moyo wa huruma mara nyingi huwa ni watu wanaochukiwa sana na watu. Watu wanaowasaidia watu sana mara nyingi ni watu ambao hawafanikiwagi kwa haraka. Sijui kama naongea na mtu aliyeko hapa. Jaribu kuchunguza wakati unapoanzisha jambo, wewe uliyebeba maono, kuna uwezekano wa kutokuona watu wa kukutia nguvu. Okay, inawezekana wakakutia nguvu mwanzoni, lakini watakapoanza kuona ndoto yako inavaa mwili na kuna vitu vya thamani vinaanza kuonekana, wataanza kugeuka na kukupinga. Wale wale waliokuwa wanakuambia anzisha, tutakuwa pamoja na wewe, lakini baada ya hilo jambo kuanza, watageuka, watakuwa kinyume chako.
Kwa lazima uelewe hayo mambo lazima yatokee unapokuwa umebeba kitu cha thamani. Sasa kuna mambo 8 ambayo adui hutumia ili kuwadhoofisha wabeba kusudi. Jambo la kwanza, wabeba kusudi wengi wakiwa wamebeba kitu cha thamani kwa ajili ya kuvusha maisha ya watu au kuwa msaada kwa ajili ya maisha ya watu, huwa wanachukiwa. Jambo la kwanza ni kuchukiwa. Hawawezi kukwepa kuchukiwa. Watachukiwa. Hawachukiwi kwa sababu ni watu wabaya, wanachukiwa kwa sababu ya kitu cha thamani walichokibeba. Haleluya, haleluya. Wakati huo huo, watu wasio na kitu cha maana kwenye familia yenu utashangaa wanapendwa na kila mtu. Unapoona watu wanapendwa kwenye familia yenu, mara nyingi usifikiri kwamba hawa watu wamebeba kusudi la kuwasaidia watu wengine wa familia. Naongea na mtu aliyoko hapa? Kachunguze vizuri. Mabinti wengi walio na moyo wa kusaidia familia zao huwa hawaolewi haraka. Sio kama naongea na mtu anayenielewa hapa. Watu wengi walio na moyo wa kusaidia familia zao huwa hawafanikiwi haraka. Kwa nini hawafanikiwi haraka? Si kwa sababu hawana akili ya kufanikiwa. Ni kwa sababu shetani katika ulimwengu wa roho huandaa majeshi ya kuwapinga watu waliobeba vitu vya thamani. Kwa maana hiyo hawawezi kukwepa eneo la kuchukiwa. Kwa hiyo anapanda kwenye mioyo ya watu hali ya kuwachukia watu waliobeba maono. Jambo la pili, watu waliobeba kusudi huwa wanapitia vipindi vya kusingiziwa. Hawawezi kukwepa kusingiziwa. Anaweza kawa ni mfanyakazi mzuri, lakini atasingiziwa kwamba ameiba pesa ya bosi. Watu wengine watafanya matukio yao huko, lakini watamsingizia fulani ndio amefanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha thamani kinawindwa ndani yake. Mwambie mwenzako, usiwe mwepesi kukata tamaa. Mwambie tena, usiwe mwepesi wa kurudi nyuma unapoona unasingiziwa. Jambo la tatu, silaha nyingine ambayo shetani anaitumia ili kuwavunja moyo watu waliobeba maono ni kutukanwa. Watu waliobeba kusudi mara nyingi hupitia vipindi vya kutukanwa bila sababu. Akiwa ni mhubiri ataitwa ni Freemason. Akiwa ni mfanyabiashara ataitwa ni mchawi, ametoa kafara. Na ikitokea kwa bahati mbaya amefiwa na baba yake au mama yake au mtoto, wanasema si unaona jana si amefiwa na mtoto. Kinachopigwa vita ni kitu alichokibeba ndani. Kwa nini? Kwa sababu kila kusudi Mungu aliloliweka kwako ni kama taa inayowaka. Kila mbeba maono ni taa inayowaka katikati ya watu. Na kama unavyojua, taa inapowaka mahali popote lazima ivute vitu. Kwa hiyo yatakuja majoka, watakuja wadudu, watakuja wanyama. Na wakija hawataruhusu ile taa iendelee kuwaka, watapambana nayo. Ndio maana ni vizuri sana unapoona kuna mtoto kwenye familia yako ana ndoto ya kuwa rubani, ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, ana ndoto ya kuwa na sheli za kuuza mafuta, usimvunje moyo. Endelea kumwombea na kuombea hiyo ndoto aliyoibeba. Mara nyingi tunafanya makosa tunapowaona watoto wetu wanatuletea ndoto walizonazo. Unamuuliza, wewe una mpango wa kuwa nani? Anakuambia mimi nataka niwe daktari. Unasema wewe utakuwa daktari wewe? Mtu mwenyewe hata hesabu huwezi. Ukiongea namna hiyo unaua kile kitu alichobeba ndani. Hayo ni moja ya mambo ambayo shetani anayatumia sana ili kudhoofisha maono ambayo Mungu ameweka kwa watu. Walio madaktari hawakuwa madaktari. Walizaliwa na mama zao na baba zao wakiwa watu ambao hawana nguo wala chochote. Lakini kwa sababu ndani yao kuna kusudi Mungu aliloweka ndani yao, wale wazazi waliposikia kwamba huyu anataka kuwa kitu fulani, waliendelea kumwombea na kuhakikisha kwamba wanamsupport ili kufikia pale alipokusudiwa.
Halo, kachunguze vizuri. Watu wengi waliobeba kusudi kubwa kwenye maisha yao, mara nyingi maisha yao huwa ni maisha ya vita. Anaweza akawa ni mhudumu mzuri wa Injili, anaweza akawa ni mwimbaji mzuri sana, lakini inamgharimu sana kujulikana, inamgharimu sana kutoka. Lakini utashangaa watu ambao hawaimbi vitu vya maana ndio watu wanao trend kwenye mitandao ya kijamii. Kajiulize, usifikiri kwamba wale ni watu waliobeba maono. Wabeba maono wengi huwa hawana tabia ya kujulikana kirahisi. Huwa inawagharimu sana kufikia kwenye kilele cha kujulikana. Silaha nyingine ambayo shetani anaitumia ni silaha ya kukataliwa. Wabeba maono wengi hukataliwa bila sababu. Nataka uelewe wazi, wakati unapokuwa na ndoto ya kufanya mambo, watu wengi watakuchukia, watu wengi watakukataa. Unapokuwa una mambo unayoyafanya yanaonekana kwenye jamii, jamii yako hiyo hiyo ndio itakao kukataa. Haitakukataa kwa sababu wewe hufai, itakukataa kwa sababu ya kitu ulichokibeba cha thamani. Na ndio maana siku ya leo nataka nikuombee kwa ajili ya ndoto uliyoibeba, ili ndani ya mwezi huu wa saba ambao Mungu amesema ni mwezi wa kuachiliwa, uone kuachiliwa kwenye kila eneo katika jina la Yesu. Walio hai waseme amen. Mara nyingi wabeba maono wengi wanapitia vipindi vya kukataliwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu shetani hataki kuona wale watu wakifanikiwa, kwa kuwa anajua wakifanikiwa kuna maelfu ya watu nyuma yao watakaofanikiwa. Na hii hupelekea wabeba maono wengi kuishi maisha ya upweke. Hebu sema upweke. Ndio maana unaona wabeba maono wengi hawanaga muda mwingi wa furaha. Wabeba kusudi wengi vipindi vyao vya furaha huwa ni vichache sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani hutengeneza mazingira kwenye mioyo ya watu, kila wanapomuona mtu fulani aliyebeba kitu cha thamani wamchukie. Haleluya, haleluya. Ukiwa umebeba kusudi na ukaona watu wanakuchukia bila sababu, usikubali kudhoofika. Nimedumu kukuambia, wakati wowote unapoona unafanya jambo la thamani na watu wanapigana na wewe, usiruhusu ile hali ya maumivu wanayosababisha kwako ipate nafasi ya wao kujua kwamba wanakuumiza. Usiruhusu kumpa shetani nafasi ya kuona machozi yako wakati anaposababisha maumivu katika maono yako. Hivi naongea na mtu anayenielewa kweli? Jambo la tano, wabeba kusudi wengi hupitia vipindi vya kuonewa. Nikisema kuonewa, unajua maana yake? Mtu anakuonea tu, yani anakufanyia visa tu bila sababu za msingi. Wengine wana block. Akishajua kwamba wewe unaenda kuomba kazi mahali fulani, anaenda pale, anaenda kuambia kwamba jamani, huyu mtu msimpokee. Kwa nini msimpokee? Kwa sababu huyu mtu ni muongo, au atasema huyu mtu ni tapeli, au huyu mtu ni mwizi na mambo ya, au wengine watasema ni mchawi. Watu wengi waliobeba vitu vya thamani, watu wengi waliobeba kusudi, mara nyingi katika jamii huitwa wachawi. Hivi naongea na mtu aliyeko hapa? Unapoona unaitwa mchawi na ukijiangalia wewe hujui chochote katika mambo ya ushirikina, elewa wazi kwamba ndani yako kuna kitu cha thamani na shetani anakiwinda hicho ili akiue. Hali hiyo ikitokea, usikubali kumwonyesha adui yako machozi. Wakati wowote wanapokushambulia, wanapokuonea, Jifunze kuwa na tabia ya kuwa mtu mwenye ujasiri. Halo. Wengine kwa sababu ya kusudi ulilolibeba utalazimika kukosa faida kwenye biashara yako. Wengine kwa sababu ya kusudi ulilobeba utajikuta umekuwa ni mtu wa magonjwa, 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 magonjwa. Wengine kwa sababu ya kusudi walilobeba wanapitia vipindi vya kuanzisha vitu alafu havidumu, vinakufa kabla ya wakati. Mara nyingi vitu vingi vinakufa kabla ya wakati, si kwa sababu ya mtu anayefanya vile vitu hana akili, isipokuwa ni kwa sababu ana vita, kwa kuwa amebeba kusudi kwenye maisha yake. Ukiwa mtu uliyebeba kusudi, unaishi kwa nyumba ya kupanga, baba mwenye nyumba lazima akwambie ondoka, na atakuondoa hata kama hujamkosea. Ukiwa umebeba kusudi, ni lazima, yani utalazimika wakati mwingine boss akuondoe kazini bila sababu ya msingi. Na usijilaumu inapotokea namna hiyo. Unapoona mambo ya namna hiyo yanatokea, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeona vema nifikie hapa, lakini ninajua yale uliyoyaweka kwangu adui hata yaondoa milele. Unapoona uko kazini watu wanapigana na wewe, wanashindana na wewe, wanavurugana na wewe, jifunze kuelewa, si kwa sababu huna uwezo, ni kwa sababu kuna roho mahali fulani iliyopanda chuki ndani ya mioyo ya watu ili kuvuruga kile kitu ulichokibeba kisionekane. Hebu sema asante Yesu kwa kuwa umenipa kujua siri hii. Najua ndoto uliyoweka ndani yangu haitapotea. Haleluya, haleluya. Silaha namba 6 anayotumia shetani kupambana na watu waliobeba kusudi ni kusongwa songwa. Kusongwa songwa maana yake ni nini? Kusongwa songwa maana yake ni kusumbuliwa sumbuliwa. Unafanya jema lakini linaonekana si jema. Unawasaidia watu lakini wanakuambia huyu naye anajikomba. Unafanya mambo mazuri ya kuwasaidia watu wakae vizuri, watakwambia huyu naye anajifanya ndio nani. Unafanya vitu vingi kwa lengo la kuleta maendeleo hata makanisani. Watu wengi waliobeba vitu vya thamani vya kusaidia kazi ya Mungu iende, huwa wanasumbuliwa sumbuliwa na Wakristo wengine. Utaona mtu anakuambia huyu naye anajipeleka peleka kimbele mbele, anataka apewe cheo. Ukiona namna hiyo watu wanakusonga songa, ujue kwamba kitu ulichokibeba kimejulikana. Na kwa kuwa unajua ni kitu cha thamani, waambie wala sintarudi nyuma, nitasonga mbele. Haleluya, haleluya. Shetani lazima awe na wivu na watu waliobeba maono, watu waliobeba kusudi. Mara nyingi hao watu hawaishi maisha ya amani. Maisha yao mara nyingi huwa ni maisha ya vita, ni maisha ya machozi, ni maisha ya kuona kukataliwa, ni maisha ya kutengwa na kubaguliwa, ni maisha ya kusumbuliwa na watu. Wachawi watakusumbua kwa sababu ya thamani ya kitu ulichokibeba. Ndugu zako watakusumbua kwa sababu ya thamani ya kitu ulichokibeba. Marafiki watakuchukia kwa sababu ya kitu cha thamani ulichokibeba. Najua naongea na mtu ambaye hanielewi. Wale wanaonielewa waseme amen. Kwa utaona unasongwa songwa hata kwenye familia yenu, unafanya jambo watu wote wanakuinukia. Wewe unajifanya nani hapa? Wewe unafanya nani hapa? Kwani nimekosa nini? Ah, usiseme chochote. Wewe unajiuliza kosa langu ni nini? Unapoona huna kosa, rudi ndani, semesha kitu ulichobeba. Sema, Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kitu cha thamani ulichoweka ndani yangu. Alafu mwambie, pamoja na kwamba wanakishambulia, ninajua hutaruhusu kife kabla ya wakati wake. Silaha namba 7, kukatishwa tamaa. Watu wengi waliobeba maono, watu wengi waliobeba kusudi, huwa wanakatishwa tamaa. Unaweza ukakatishwa tamaa na mtu yeyote. Wengine mko kwenye ndoa, unataka kuanzisha biashara ya kuuza bangili, Mume wako atakwambia hivi, una akili timamu? Tatizo ni nini? Haoni unachokiona. Unapomwambia mimi nataka nifanye biashara ya kuuza nguo za ndani alafu nitakuwa natembeza mtaani, anakuambia mtu kama wewe una akili gani? Yeye unataka kutembea mtaani ili weje? Atakuvunja moyo. Kukatishwa tamaa ni jambo la kawaida kwa kila mtu aliyebeba kusudi. Nakumbuka wakati wa nyuma nilipowaambia watu kwamba Mungu anataka nisimame nimtumikie sasa, alafu niache kila kitu changu. Walioinuka kunipinga na kunikatisha tamaa hawakuwa watu wa mbali, ni watu wa karibu. Waliosema kwamba nimeshindwa kufanya biashara, nimeshindwa kufanya kazi, nimeona kwenye injili ndo nitaenda kupata pesa, sio watu wa mbali, ni watu wa karibu. Walioniambia kwamba nimeshindwa kupambana na maisha, ninaona nikimbilie kwenye mambo ya injili, alafu wengine wakasema hataenda popote, wakanipa miezi mitatu. Walikuwa ni watu wa karibu. Halo. Na mimi niliwaambia ninamsikia Mungu akiongea na ninajua alichokisema na mimi tokea mwanzo. Na siku zote nikawa ninakumbuka mambo Mungu aliyoniambia tangu nikiwa kijana mdogo. Na nilipomaliza form 4 Mungu akaniondoa nyumbani, akanipeleka mitaani. Wazazi wakanikataa. Hawakunikataa kwa sababu walinichukia, walikataa kwa sababu ya kitu nilichokuwa nimekibeba. Lakini ona nilichokifanya. Mimi sikuona kukataliwa na wazazi kwamba ni kitu cha maana kuliko kitu nilichokibeba. Nilifata my destiny. Hatima yako inavurugwa na watu mara nyingi kwa sababu wanakubali kutumiwa na adui. Haleluya, haleluya. Wanaopinga, wanaotumiwa na shetani ili kuvuruga hatima yako, wa kwanza ni watu wa karibu. Wa pili ni ndugu zako. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia ule mstari wa 5, maandiko yanaeleza vizuri Yusufu alipoota ndoto, alipoisimulia ile ndoto kwa ndugu zake, ndugu zake walimchukia. Kwa nini? Si kwa sababu walimuona kwamba hafai kwa kuwa hana muonekano mzuri. Walimchukia kwa sababu walijua kusudi alilobeba. Na ukiendelea kwenye ule mstari wa 20, maandiko yanasema vizuri, ndugu zake wakapanga njama za kumuua. Halo. Silaha namba 8 anayotumia adui ni kutafutwa ili kukatishiwa uhai au kukatishwa uhai. Mara nyingi watu waliobeba kusudi huwa ni watu walio hatarini kuuawa wakati wowote. Unapoona ndani ya familia yako kuna mtoto anayekuambia mama au baba, mimi naona nitakuja kuwa mtu mkubwa, usibishe, usimvunje moyo, usimkemee, muombee. Tena wala usimpe nafasi ya kwenda mbali, mwambie njoo, weka mkono juu yake, mwambie Mungu, maono haya ambayo mwanangu anayo ninayaombea, uyangalie, uyabariki, yatimie. Utaamini kitakachotokea baadaye. Alafu naomba uelewe hivi, wewe mzazi, kuna faida sana kabla hujafa maisha yako uwe umebariki maisha ya watoto wako. Labda nilete hivi, inawezekana hujanielewa. Wakati unapokuwa umezaa mtoto au watoto, jifunze kuwa na tabia ya kuwabariki na sio kuwalaani.
Alafu jifunze kusema hivi kwamba sintakufa mpaka nitakapoona maono haya ya mtoto huyu alionayo yanatimia mbele ya macho yangu. Na ninaposema namna hii lazima uelewe wazi. Watoto wengi waliobeba maono wana vita. Vijana wengi wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya kukosa watu wa kuwasupport na kuwaombea. Unapokuwa na watoto wako usiwaache, uwe na muda wa kuwaombea. Tena wakati mwingine uwaite wasikie ukiwaombea. Sio maombi ya kuomba kwa masafa marefu. Waambie njooni hapa niwaombee wanangu. Haleluya, haleluya. Unapowaambia watoto wako kwamba unaona mimi ninavyohangaika, inawezekana hata mimi nitakufa sijala matunda ya kusoma kwako. Umepanda mbegu, utaiona. Namkumbuka mtu mmoja wakati alipokuwa anampeleka mtoto wake shuleni, mtoto wake alikuwa ni msumbufu sana akiwa darasa la pili na darasa la tatu. Kila mara mama badala ya kwenda shambani anachukua fimbo ya kumsindikiza mtoto shuleni. Na nyakati hizo zilikuwa ni nyakati za zamani. Wakati huo unatoka kijiji kimoja kwenda kwenye kijiji ambacho shule ipo. Hapa katikati kuna pori, kuna mito. Afadhali nyinyi wenzetu mliozaliwa mjini. Lakini nakumbuka mama huyu alikuwa anamwambia mwanae, tena wa kiume, anamwambia unanihangaisha, unanisumbua namna hiyo, wakati elimu hii ni kwa faida ya watoto wako na mke wako. Mimi nitakufa sijala chochote kuhusu elimu yako. Na kuhakikishia yule mama alikufa hajala chochote katika elimu ya mtoto wake. Mtoto wake amefanikiwa sana, lakini mama alishakufa siku nyingi. Wanaofaidi ni watoto wake na mke wake. Jifunze kuwa na maneno mazuri, kwa sababu kila neno unalolitamka huwa lina tabia ya kupandwa kama mbegu. Litaota siku moja na litazaa. Huwezi jua unayemtamkia hilo neno ni nini kitakachotokea baada ya muda fulani. Ni vizuri pia kuwa na tabia unapokuwa na ndoto, wakati unapokataliwa, wakati unapokutana na obstacles kwenye maisha yako, kuwa na tabia ya kujisemea mwenyewe. Sema wananikataa, lakini kesho watanitafuta kwa gharama. Haleluya, haleluya. Unapoona wanakuwinda ili wakuue, waambie kwamba hawataniweza, na badala yake wataniona mimi nikilindwa na mabodyguard wa mbinguni na duniani. Ninyi ni mashahidi. Nimedumu kuambia hapa, nimepitia vita vingi vya watu waliotaka kuniua, lakini nimedumu kusema hawataniweza, kwa kuwa si mtu kama mimi, sintakufa kama mende. Nitakufa nikiwa nimemaliza kazi ambayo mzee amenituma nimalize hapa duniani. Na ninaongea hivi nikiwa na ujasiri, hata kama wangekuja wachawi wa Moshono na Tanzania na dunia, sifi, kwa sababu ninalindwa na majeshi ya mbinguni. Jifunze kujisemea hayo wanapokusumbua sumbua kule kazini, wanaposema wewe tutakuhakikisha umeondoka hapa, waambie ninyi mtaondoka hapa, mtaniacha hapa.